Wewe ni aina ya mwanamke unayependa mwanaume wa namna gani? A boy behavior, baby, how are you? Hey babe, I'm thinking about you, thought of you, a random thought of you.
Yani
Unamtumia selfie every minute au yule mwana
kabla hujamaliza, mimi nimetoka kugombana na boyfriend wangu hapa kwamba haja ni no, oh no, huyu nafanya naye kazi.
Ayo miwani. Ah, okay.
Yeah. Hayo nafanya naye kazi.
Uh-huh. Nilikuwa sijui. Hey, let me know.
Yeah.
Let me know.
Kwa sababu mimi na yeye hatujatafutana siku nzima.
Tell me about the boyfriend.
Then anakuja kuniambia katoka kazini amechoka na lala.
Mm-hmm. Really?
So huna time na mimi, haujaongea na mimi, huja. So mimi napenda mtu wa kunijulia hali muda wote, kujua nimekula nini, nimefanya nini.
So you unapenda the boy behavior because you're a Gen Z.
Yes. Yeah, of course.
Yes, ni wakati wako lakini unastahili.
Yeah. Kwa hiyo unakuwa na feel anakuwa yuko, sijui nisemeje. Sio kwamba yani yuko, anakuwa yuko busy na kazi. Lakini sasa kuna kale ka feeling yani,
Kakumiss babe nini?
natakiwa niulizwe, I want to feel yani mimi ni msichana.
Na anafanya kazi gani boyfriend wako?
Sasa hiyo kuna watu no.
Ni mfanya biashara like au ni mfanyakazi wa kuajiriwa?
Ameajiriwa.
Ameajiriwa.
Yeah.
Sasa sometimes I understand the schedule, but wanasema no matter how busy upo, lazima uwe na time for the one that you love.
Akikucheki, hey, kama amechoka sana, oh, nimerudi nimetoka kazini. Ai, mimi nakutumia gazeti.
Is he married? Is he married? Ana mke?
Oh no, hapana. Hapana.
Umewahi kwenda kwake?
Kwake ndio.
Mmewahi kuishi pamoja?
Yes.
Sasa kwa nini anakuambia nimechoka na lala?
No, sio mara zote. Yaani kama sijaongea naye hiyo siku nzima, labda alikuwa busy, mimi nakuwa na feel sijisikii vizuri, yani kwa nini? Afu unarudi unakuja unaniambia umelala, unalala.
You think do you think there is someone else labda?
No, siwezi kujiwekea hivyo na wala sitaki kufikiria.
No. Unaweza kuhisi labda yuko ana cheat somewhere,
No, because I know anapenda sana kulala.
kulala akitoka kazini.
Yes. Akitoka kazini anapenda kwa anafanya kazi muda mwingi.
So kwa nini usiwe unamsubiria nyumbani nini, unahakikisha amelala unaendelea na mambo yako?
Sasa inakuwa labda kama hivi tuko tofauti. Muda huo niko kwangu na yeye katoka kazini labda akapitiliza kwake.
Sasa kwa nini muishi wote?
Tulikuwa sisi ni kama ni kazi tuseme.
Yeah, all right.
Yeah, ni kazi labda. Lakini muda mwingi weekend tunakuwa wote. Kuanzia Friday to Saturday, Sunday. Yeah.
Nice. Inabidi awe anaweka call reminder kila baada ya masaa 2 amcheki Mulewa.
Kabisa. Yani anakuwa nani, mimi napenda kuulizwa.
Because if he's not doing that, someone else is gonna do that. Na hiyo ni weakness ya mwanamke. If you're not doing ABC and this, the other person is gonna do the ABC.
Yeah. Akitokea mtu mwingine akana nini, inakuwa hatari.
Unaweza ukaanza kusema wanawake hajatulia, wanawake hivi, washikaji waliniambia, walimwengu waliniambia, kumbe wewe mwenyewe you're creating it.
Unajua sisi tunapenda vitu vidogo. Alafu tuna, yani hata kama mtu unamdanganya na au kichwa kile.
Zinaitwa sweet lies.
Yes.
Lavidavi.